Sasa unisikilize vizuri, lazima maombi yakupe kitu, ama ni uvuvio, ama ni ufunuo, ama ni mawazo. Mimi nilikuwa kama wewe, ukiwa unaomba Baba Mungu katika jina la Yesu, mawazo yanakuja na kufunga na kufunga kwa jina la Yesu, funga, unayafunga. Sio mawazo yetu ya kufunga. Na shetani wako wewe anafunguaga saa ngapi? Kwa sababu umeanza katika jina la Yesu nafunga nguvu za giza. Ukimaliza kumfunga shetani hawezi kufungua tena. Lakini wewe mambo katika jina la Yesu nafunga katika jina la Yesu, nafunga nafunga nafunga. Yaani wewe huu unamfunga anafungua, unamfunga anafungua. Funga. Wakati Biblia inasema lolote mtakalolifunga duniani limefungwa na nini? Sasa hiyo ni level ya imani kwamba ukisema jambo amini limekuwa. Ukisema nimemfunga amini imefanya nini? Ameshafungwa. Ukisema shetani na kuzuia usisogee hapa na malaika zako na mawazo yangu na yatakasa kwa damu ya mwanakondoo, yameshatakasika. Mawazo yoyote yatakayokuja sio tena mawazo ya shetani. Sauti ya Mungu inakuja kupitia mawazo yako. Huwezi kusikia sauti mwanangu, mwanangu, jini hilo. Sauti ya Mungu ni kama mawazo yako. Wakati mwingine mimi niko kitu fulani kinanijia na naamua kwenda. Kumbe haikuwa mawazo, ilikuwa sauti ya Mungu. Nilikuwa nawaza ni mawazo, kumbe ni nini? Sauti ya Mungu. Mungu anaongea sana na Frank, lakini mafundisho aliyofundishwa ni kwamba mpaka aseme nabii. Mungu anasema. Anasemaje Mungu? Hebu niambie. Mimi ni nabii wa Bwana. Mungu anasemaje? Niambie. Nabii ambaye natakiwa kumwamini sana hawezi kunidanganya, ni mimi mwenyewe. Si mimi najijua. Mimi najijua. Mungu akitaka kuongea na wewe hakupi mpaka mwisho. Mungu anaongea kwa vipande. Usimuombe Mungu kingine kama hujatii kile cha kwanza, hutapata. Narudia tena, if you don't obey what God has said in the first place, God cannot give you the second. Yaani Mungu cha kwanza kadogo tu, hahitaji kuwa kikubwa sana. Lakini sasa wewe unawaza hivi, hivi kweli nimeambiwa nianze biashara ya chumvi. Chumvi yenyewe nitaipata wapi? Utaalamu wa chumvi nitaupata wapi? Unaanza kujiuliza kuhusu biashara ya chumvi. Ukisikia chumvi, nenda pale pale ulipo kanunue chumvi. Ukiwa kwenye harakati, Mungu anaweza asimaanishi unataka kufanya biashara ya chumvi. Kule kwenye chumvi kuna mtu ambaye anataka ukutane naye. Kuna kitu kinakuja kwenye maombi, kipo. Kuna mawazo yanakuja kwenye maombi, yafuate. Nikupe kisa. Unasikia? Nikupe nini? Kisa cha kweli. Cha nini? Cha kweli. Wakati tunanunua eneo hili hapa, likatokea jambo, hati yetu ya kanisa. Kuna mzee mmoja alikuwa anakaa hapo jirani yetu, anaitwa Mzee Baisi. Akawa mshirika wetu hapa. Tulikuwa wachache, mshirika wetu kabisa. Mwaminifu mpaka akawa kwenye sehemu ya finance. Alafu akaniomba, askofu, ile hati ya kanisa kwa sababu kuna mambo fulani hamjakamilisha, naomba niichukue. Nikampa. Nilipompa akaniambia, nilikuja hapa kanisani kusali kuitafuta tu hii hati, hamuipati ng'o. Kwa hiyo akaanza utaratibu wa kuibadilisha ihamie kwa jina lake. Yaani amekaa mwaka mzima, amekuwa mshirika, kumbe ni mshirika mbuzi. Anasubiri ile hati, ameondoka nayo sasa. Akaanza kupima upya abadilishe. Sasa mimi nitafanyaje? Nikaamua kufunga siku 40. Sina msaada sasa. Sina hela, Sina chochote. Nikaamua kufunga siku 40. Ilipofika siku ya 35, mawazo yakanijia, nenda ukamwambia akupe hati. Na amekaa pale nje. Nikatoka kwenye maombi, nafunga na suruali yangu, nikatembea mpaka pale. Nikamwambia mzee, nimekuja kuchukua hiyo hati. Hakuniuliza. Akaingia ndani. Nakwambia kweli kabisa. Akaingia ndani, akanipa hati. Na mimi nikachukua hati nikarudi. Baada ya muda akaanza kuitafuta yeye mwenyewe. Hati imepotelea nyumbani kwake. Anaitafuta, alinipa yeye mwenyewe. Akaja kuniuliza, hivi hebu niambie kama wanangu waliiba hati wakakuletea wewe. Nikamwambia niko nayo. Ulinipa wewe. Mimi? Niko nayo. Mpaka leo sasa hivi niko nayo. Mpaka sasa hivi niko nayo. Niko nayo. Mpaka sasa hivi ipo. Niko nayo. Nimetoka kwenye maombi, kaichukue. Mzee, nimekuja kuchukua ile hati. Haniulizi neno, akaingia ndani. Akanikabidhi. Na mimi nikachukua, simsemeshi neno. Na mimi nikaondoka. Nikaja nikamalizia maombi kule. Hakukuwa na maana, kile kilichotoka ndicho kilileta hati.